Kusherekea mafanikio pia ambayo wanayapata wanapokuwa chuoni, kwa sababu hapa wanafunzi wanasoma mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakikaa hapa watatueleza yale ambayo wameyasoma. Kwa mfano wa hadithi watatoa hadithi, wa Qurani watasoma Qurani. Kwa hiyo yale peke yake ni kutueleza mafanikio ambayo wanayapata wakiweko hapa pamoja na walimu wao. Lakini changamoto kubwa kama alivyoeleza mwalimu mkuu pale, changamoto kubwa ni mashirikiano hafifu. Tunapokwenda maskulini tunajitahidi sana watoto wetu skuli wanaenda na viatu na mengineo, lakini tunapowaleta chuoni tunaacha yale mambo mazuri ambayo chuoni anatakiwa aje kuyapata. Kwa hiyo aje kwa unadhifu tunaacha, na hata pia wazee wengi hawashiriki katika ile kuwahimiza watoto kuja chuoni, badala yake skuli wako tayari, lakini kwa upande wa chuoni wanasahau kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ikra, maana yake soma, na akaambiwa soma kwa jina la Mola wako, maana yake elimu zote mbili zina manufaa.
Akenda skuli avishwa nguo nzuri, lakini akija chuoni haeleweki. Hiyo ndio hali tulionayo, mashirikiano hatuna. Tunaita vikao na hususani kina baba. Wazazi wengi tunaowakuta hapa ni wanawake. Mwaka mzima tuna swala hili la maulidi, lakini hakuna mwanamume hata mmoja, hata siku moja aliyekuja kwa kushughulikia kikao cha hapa.
Kiukweli tunampokea kwa mikono yote na madrasa yetu hii Nurudini, wanafunzi wangu wamefurahi sana sana sana, pamoja na wazee wetu Kisongoni wote kabisa wamefurahi.